Kofia niko sawa, macho mimi niko mrefu, unajua height yangu iko mrefu. Asanteni. Mimi naanza kusema wale wameongea mbele yangu hapa. Ignorance has no defense. Ignorance has no nini? Has no defense. Na sikio la kufa huwa halisikii dawa. Kenya mahali imefika saa hii, hatuongei kabila ama region. Tunaongelea ni nani anaweza tupeleka mbali kidogo. Tunasema ni nani anaweza tusongesha mbele kidogo. Vijana wengi wako hapa. Kila wakati wananipigia simu wanasema, "Mheshimiwa, hatuna kazi, hatuna kazi, hatuna kazi." Sijasikia mtu anasema nimetoka kabila fulani sina kazi. Inamaanisha kila mtu ana kazi, si ni kweli? So kwa hivyo wale wanajaribu kuleta siasa ya Kenya, bado tutaongea mambo ya ukabila, tunasema siku yenu imefika mwisho. Kwenda mbele saa hii, Mungu akitujalia uhai, wacha Mheshimiwa Ruto ako na haki ya kuteua kila mtu anahitaji katika ile serikali, maanake yeye ndio the elected leader. Jambo kuwa hakudeliver vile Wakenya walikuwa wanataka, lakini saa hii mahali imefika sasa, tukirudi chama cha Wiper, sisi kama chama cha Wiper tumekubaliana tubaki kwa opposition, tufanye check and balance ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, which ambayo inasema katiba yetu inakubaliana nayo vizuri. Sote tukienda kazi nani serikalini, ni nani ataangalia makosa ya serikali? Hakuna. So nani anaumia? Wananchi. So sisi tumebaki nje kwa niaba ya wananchi. Kalonzo hajabaki kwa sababu yake, amebaki kwa sababu ya wananchi. Na mimi nawahakikishia 2027 ikifika, Gen Z kura yao ni milioni ngapi? 12. Kura ya Gen Z ni milioni 2, milioni 12. Wale walikuwa wanajaribu kutafuta kura ya ukabila ama region, mimi bado nasema ole wao. Nikamalizia anasema ndugu zetu wa ODM, sisi tunasema asante, tulikuwa na nyinyi muda mrefu, tumefanya nao kazi na bado tunawaheshimu kwa sababu it is like they have give up, wameshinda kuunda serikali. Hata baada ya tuliwaunga mkono mara tatu, wameshinda kuunda serikali. So now it is time wameona waende waingie serikali ya watu wengine. Unajua, ukienda kwa nyumba ya mtu mwingine, ni yeye aamue tu akuweke kwa dirisha, akuweke kwa sebuleni, ama ufagie choo, yeye ndio ataamua. So kwa hivyo sisi tunaongojea tuunde serikali yetu na tubange watu wa ndani vizuri, na si ati tunabanga viongozi. Wiper ikiunda serikali, wananchi ndio wanabanga serikali. So tunataka kuunda serikali ya wananchi 2027. Kama bado unafikiria siasa ya Kenya imebaki ukabila na chama, nakwambia ndugu yangu, umepotea njia. Tafuta njia ya siasa ambayo inaweza kupeleka mahali. Gen Z oye! Gen Z oye! Mimi nimewashukuru Gen Z vile maandamano yenu ilikuwa peaceful, na bado tunarudi kwa drawing table. Kama mambo yetu hajatimizwa bado, si bado tuko na nguvu, si ni kweli? Na Mungu anatusaidia. Yote tisa kumi, wale wanadharau Kalonzo ama chama cha Wiper, kuna Mungu mbinguni, si ni sawa sawa? So kwa hivyo wakati ikifika, nyamaza kidogo. Wakati ikifika, nina uhakika 2027 tukiunda serikali pia mnasema tusaidie viti mbili, viti tatu, viti nne. Hapana, sisi tuwaambia mapema, hiyo serikali sasa iko kwa mitaro. Hata ukijaribu kuokoa, mimi nasemanga hakuna wheelbarrow, hakuna mahali anakupeleka. Jameni, hata tukiangalia wheelbarrow huwa tunabebanga na nini? Ni nini? Takataka, simiti imekatika, cabbage imeoza. Sasa jameni, zile za kupeleka Canaan kweli? So kwa hivyo sisi tulikuwa tunataka watu tuwapatie magari kubwa kubwa waende kazini, lakini kama wanataka kwenda na wheelbarrow, haya, masabi ya kujitakia haina kilio, nendeni kwa hiyo wheelbarrow.